Kila siku nikitoka hapa, mimi naishi hapo karibu, watoto wale sio wanajua jina langu, lakini wakiniona wanasema mzungu. Hawakosei, mimi ni mzungu, nimesaliwa na wazungu. Lakini nini wa Tanzania, na washukuru na serikali ambayo imekubali mimi na mke wangu kuishi hapa Tanzania miaka 50, na kwa uhuru wa pekee kufanya huduma ya kuhubiri neno la Mungu.
Hivi sasa yameibuka mafundisho ya baadhi ya viongozi wa dini yanayowaaminisha wafuasi wao kutegemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Viongozi hao wanawaelekeza waamini wao kwenda kwenye nyumba zao za ibada ili wakaombewe wapate mali, ikiwemo magari, nyumba, pesa wanazozitamani, lakini pia wanaomba kutatuliwa shida zao. Tunashuhudia kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali vya hao watu wanyonge. Lakini vile vile inasikitisha sana kuona kwamba wapo pia wahubiri wachache wanaoshabikia waziwazi maovu, ikiwemo ndoa za jinsia moja, ushoga, ulawiti na kadhalika, matendo ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha, yakiwemo magonjwa, umasikini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika. Ninamshukuru Mungu sana kwamba New Life Outreach si mojawapo wenye mafundisho ya aina hiyo. Kwa sababu hiyo, kupitia maadhimisho haya, ninawaomba sana viongozi wetu wa dini, tena ninafanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa, nawaomba muungane na serikali kukemea vikali mafundisho na matendo hayo yasiyofaa katika jamii yetu na yasiyozingatia sheria za nchi yetu ya Tanzania. Na naomba sana viongozi wa dini, wa serikali, wa kimila, tuwe mfano katika hili. Bwana Yesu asifiwe.
Baba kasema misihofu yuko nami.